Nasemaje? Nikitoka sasa hivi hapa Oysterbay napeleka watoto South.
Au jambo?
Halo, hebu subiri. Napeleka watoto South, nikitoka tena jimboni mwezi wa mi jimboni nitakuja, naenda Dodoma kwenye vikao, nikitoka kwenye vikao jimboni mimi mpaka mwakani mwezi wa tatu.
Namna hiyo taifa la watu wawajibikaji.
Mwakani mwezi wa tatu ndo jimboni.
Aro, nakusalimia.
Haya, asante.
Ujambo?
Ah, sijambo mzee wangu.
Habari ya kazi?
Ah, salama tu.
Nimesikia nilikuwa napita hapa, naona unazungumza comfortable,
E, ndio.
hauna shida.
Ah, shida ninazo ila sio za hela.
Hebu tujuane,
Mimi ni mheshimiwa,
mheshimiwa wa nini, wa wapi?
ni mbunge kusini
Na hapa
hapa Oysterbay.
hapa ni Oysterbay, najua wewe hapa ulipo unatafuta mheshimiwa Aaron, naomba kwanza tuzungumze.
Halo.
Nasikia
Njoo chukue ile milioni 2, njoo chukue.
kijana, nasema tuzungumze kwanza, sio tatizo liko hapa.
Kwani tatizo liko wapi mzee?
Nasema hivi huku, nasema hivi, wewe hujui ndio unazungumza na nani, unafanya nini huku?
Hivi unajua unaongea na nani lakini? Eh. Wewe ndio umeniuliza mimi, lazima ujue mimi ni nani.
Ndio wewe huku unafanya nini
Unaniuliza nafanya nini? Niko Oysterbay nyumbani kwangu.
nyumbani kwako?
Tena nyumbani kwangu pale nyumba ya tatu.
Nataka kujua vitu viwili.
Eh.
Jimbo lako liko hapa Dar es Salaam,
Jimbo langu liko kusini.
liko kusini, very good. Na hapa ndivyo vikao vya bunge vinapoendelea.
Ah, sasa mzee, unajua vikao vya bunge sio kama wanafunzi kila siku tunahudhuria eh. Kila siku mbunge ana posho, uende usiende, posho yako ipo. Sasa mimi nafanya nini kule? Sasa hivi kuna vuguvugu la gesi kule, mimi nitaenda kufanya nini? Nitaenda kuongea nini?
Kwa hiyo waliokuchagua unawaona ni bogus, sio?
Sasa hivi uchaguzi hela tu. Wewe unadhani mimi nawatumikia wao wananipa nini? Lazima ni relax, nipate muda, napeleka wanangu beach. Wanataka kwenda South wakaone Durban, Pretoria, Johannesburg.
Kwa hiyo mnatumia, nimeona unapita na usafiri likubwa, gari kubwa, unapita mpaka unakaribia kunigonga kwa fedha za taifa hili, halafu useme eti uchaguzi ni fedha fedha. Anayekulipa wewe si serikali? Serikali haitoi kwenye bajeti ikakulipa wewe.
Mzee, ishi iko hivi. Wewe ni mwanasiasa? Wewe mwanasiasa? Mimi ni mwanasiasa.
Unijui? Nakuuliza, unijui?
Nakufahamu, lakini hujawahi kuwa mbunge, hujui sheria za kibunge. Mimi ni mbunge na
Usiseme neno la kuto kujua sheria. Mimi toka enzi hizo tuko hapa tunagombania uhuru wa taifa hili, tunahangaika wakati wa nchi masikini fukara, tunahangaika kuisogeza nchi. Leo nyinyi mnalipwa matumbo yamevimbiana namna hii, mnalipwa mishahara mikubwa, unaacha jimbo, unaacha vikao vinaendelea Dodoma, unarudi Oysterbay, unabonga bonga Oysterbay, unashuka kwenye gari masimu matatu, oh South Africa. Unamtisha mtu na South Africa? Nakuuliza, unamtisha mtu na South Africa?
mzee vipi?
Nakuuliza, unamtisha nani na South Africa wewe? Sisi tumehangaikia taifa hili, tunahangaika, mnasema jadilini hoja bungeni. Leo mnajadili utumbo utumbo, halafu unakuja unasogea mama ya nani, unataka unanijua vizuri?
Mzee hivi ngoja mzee.
Nakuuliza, unanijua vizuri?
Unajua mimi ni mbunge, unanipiga hivi?
Nakuuliza, unanijua vizuri?
Hivi unaruhusa kumpiga mbunge?
Nakuuliza, unanijua vizuri? Mimi ni zaidi ya mbunge. Hili taifa limegombaniwa, sisi ndio tumehangaika.
Mimi
Mkoloni anatucharaza, anatucharaza sisi makona mkono. Twende kituo chochote cha polisi.
mzee, hebu subiri.
Nasema twende kituo cha polisi.
Sikiliza. Nisikilize. Hivi vitendo unavyonichapa, spika mwenyewe hajawahi kunichapa.
Sasa huyo spika mwenyewe kwanza namtafuta.
Huwezi kumpata.
Ninasema kwanza ninamtafuta. Naona anavyowarea, anawarea kama bata mzinga, yani mnarewa.
Mzee, we mzee, mzee mimi nitakuvunjia.
Twende kituo, twende kituo. Au, hey, halo.
Mzee nitakuvunjia heshima.
Kijana, twende ukajieleze. Nisitaki.
Hivi unajua mimi nina diplomatic passport?
Nitaanza. Nasema diploma ya nini na nini kwa mama yako. Hili taifa sio taifa la kuleta upuzi. Twende, ongoza mwenyewe njia.
Mzee sikiliza.
Ongoza njia.
Sikiliza mzee.
Basi kuchezea taifa, mnakula mishahara, mnarunduka mitumbo, unatembelea gari. Gari umepata wapi hela za kununua gari? Si hela ya taifa.
Lile gari tunapewa ndio.
Unapewa na nani? Hela ya nani?
Hela ya taifa.
Watu wanahangaika huko kusini, mna shida kila siku, maandamano, mnachezea hadi vyombo vyetu vya usalama, alafu mnazurura huko, hamtaki kufanya.